السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من la nabiyya ba'da. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuko katika hadithi namba 35, alhadith alkhamis wa thalathun. Na hadithi hii aliyotusimulia ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na katika darsa iliyotangulia tulianza kueleza maana ya hadithi na yale ambayo alikuwa akikusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. التقوى هاهنا، التقوى هاهنا، التقوى هاهنا. ويشير إلى صدره ثلاث مرات بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Hadith rawahu Muslim. Hadithi hii tulieleza katika darsa iliyotangulia, tukaeleza maana ya la tahasadu, tukaangazia kwa undani maana hasad na ni hasad gani ambayo hairuhusiwi na ni gani ambayo huruhusiwa, nayo ni ghibta. Tukaeleza maafa yanayopatikana pindi hasad inapokuwa ni yenye kuenea katika jamii. Na kabla hatujaingia katika sehemu ya pili ya hadithi hii, wala tanajashu wala tabaghadhu, tujue ya kwamba hadithi hii imekuja kueneza au kutufundisha ni mambo gani ambayo inavunja undugu katika jamii, undugu katika jamii, undugu katika ukoo, undugu katika kabila, undugu katika familia. Haya mambo yakipatikana katika familia, basi tujue ya kwamba hakuna undugu itapatikana, hata kama umetoka kutoka tumbo moja, mama moja, baba moja. Kadhalika undugu utakosekana katika jamii na pia itakosekana katika kabila. Na tunajua ya kwamba mambo ambayo yanaleta watu pamoja ni undugu wa Kiislamu, ni undugu wa ukoo, ni undugu wa kifamilia, ni undugu wa dini. Haya ni mambo ambayo yenye kuchangia undugu na maelewano kupatikana. Na haya ambayo Ar-Rasul aliyotukataza ndio sababu yenye kuleta undugu kukosekana. Wala tahasadu, tukaeleza katika darsa iliyotangulia. Wala tanajashu, tuko katika nukta ya pili, wala tanajashu. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam la tanajashu ay la yanjus ba'dukum ala ba'd, wa hadha fi al-muamala wal munajasha fi al-bay'. Wal munajasha fi al-bay' inayokusudiwa sema an yazida fi sil'ati wa huwa la yuridu shira'aha lakin yuridu al-idrar bil mushtari au naf'i al-ba'i au al-amrayn ma'an. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, kilichokatazwa katika almunajasha ni mtu amekuja ataka kununua mathalan hiki kitabu, na kitabu ni hiki kimoja, ukamwona mwenzako huyo ataka kukinunua, akaelewana na yule mtu akamwambia, sikiza, mimi naomba uniuzie kitabu chako hiki na uniuzie mathalan kwa bei shilingi 500. Mwingine ambaye hampendi atakuja ambaye mimi nitakinunua kwa 1000, na labda hata hana haja na hiyo kitabu. He never wanted it in the first place. Kwa hivyo wafanya hivyo, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, ayazida fi sil'a, ay awe ni mwenye kuongeza bei katika bidhaa, wa huwa la yuridu shiraa, hamu yake si kununua, hamu yake ni kumtesa huyu ambaye anataka kununua, walakin yuridu al-idrar bilmushtari, afanya hivyo ili apate kumdhuru anayenunua. Bali saa zingine huenda hana haja ya kumdhuru aliyenunua, lakini ana maelewano na yule mtu ambaye anayeuza. Wanakubaliana, mimi nitakupatia share fulani, huwa akija kununua, wewe sema nitanunua kwa hiki, na yeye ataongeza bei, kama vile auction.
Katika mnada saa zingine mtu hununua kitu, wanaelewana yule mwenye kuuza na mwenye kununua. Almunajasha ya kwanza yataka kumdhuru huyu anayetaka kununua. Kitabu hiki shilingi 500, amemwona fulani ataka kununua, ashaelewana na yule mwenye kuuza kitabu, yule amwambia mimi nitakupatia kwa 1000. Sasa huyu inabidi basi na mimi pia nitakupatia 1000 maadamu mnakuja. Sasa bei imepanda, sababu ni huyu na huyu hakutaka kukinunua, lakini sababu ya kufanya hivyo ni kwamba hampendi huyu, ataka kumsumbua na mdhuru, amletee madhara. Sasa Rasul sallallahu alayhi wasallam atukataza, wewe kitu hutaki kununua, kwa nini kuongeza bei? Kwa nini kumdhuru mtu anapotaka kitu na wewe wakuwa ni mwenye kuitisha? Na hii pia hupatikana mathalan katika ardhi. Saa zingine mtu ataka kununua ardhi sehemu fulani, akuja fulani amwambia mimi nitanunua, amenunua kwa milioni 2, mimi nitanunua kwa milioni 3. Ikiwa yataka kununua ni makosa, ikiwa hataki kununua bado ni makosa. Sijui kama tuelewana, zote ni makosa, na tutakuja tutaangalia situation. Ataka kununua lakini ametanguliwa. Umeona ploti sehemu fulani, ukaona iko mahali strategic, ukaona kwamba iko katika sehemu ambapo waweza kufanya investment na biashara itakuwa ni yenye kunoga katika sehemu kama hiyo, lakini amekutangulia mtu fulani na waitaka, Ar-Rasul atukataza, maadamu umetangulia mwachie. Na ukifanya biashara katika hali kama hiyo utakuwa ni mwenye kudhuru. Tutakuja tutaangalia katika hadithi. Aina ya pili ya munajasha au naf'i al-ba'i, au kutaka kumnufaisha mwenye kuuza. Mathalan, hali ya kwanza ni kwamba ataka kumsumbua na mdhuru huyo ambaye anainunua. Hali ya pili ni kwamba ana maelewano na yule mwenye kuuza. Sasa yule mwenye kuuza sema kuna fulani anataka kununua hii bidhaa yangu. Sasa wewe kija wewe jifanye wanunua, nataka niongeze bei, alafu baadaye nitakupa chako. Sasa huyu hana hamu ya kununua, lakini ataka kumnufaisha yule mwenye kuuza, waliyadhu billah, akuwa ni mwenye kumdhuru ndugu yake. Jamani, hii ina hupatikana katika jamii ama haipatikani? Patikana. Na hii huvunja undugu, undugu aina yoyote. Mtu ukimfanyia hivi, hata kama ni ndugu yako tumbo moja, mtakosana. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wala tanajashu. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya kutukataza alhasad, wala tahasadu, tulieleza katika darsa iliyotangulia, wala tanajashu, almurad almunajasha khasatan fil bay', katika biashara, kuongeza bei katika bidhaa na wewe hata huna hamu ya kununua, wafanya hivyo ili kumdhuru anayenunua ama kumnufaisha anayeuza. Jambo la tatu Rasul ametukataza katika hadithi hii, wala tabaghadhu, usiwe ni wenye kuchukiana. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, la yabghudh ba'dukum ba'dha, musiwe ni wenye kuchukiana nyinyi Waislamu. Kwa nini tukatazwa chuki? Tusiwe ni wenye kuchukiana. Tukatazwa chuki kwa sababu ukimchukia mtu inakuwa ni wepesi na urahisi kumkosea. When you don't like someone, utamtaja kwa ubaya. Kumtaja kwa ulimi, kumkosea itakuwa ni rahisi, itakuwa ni rahisi kumsengenya. Bali ukipata fursa ya kumdhuru, ikiwa hamchi Allah subhanahu wa ta'ala, utatumia opportunity hiyo kufanya nini? Kumdhuru. Hadha natij min albughd, imetokana na chuki. Hasa Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii asema wala tabaghadhu. Sasa na hii tabaghudh, kuchukiana au kuchukia mtu ndugu yako Muislamu mwenzako, Allah ametukataza na mtume wake ametukataza. Lakini kuna chuki aina moja Mwenyezi Mungu ametuamrisha na mtume wake ametuamrisha. Chuki aina gani? Idha kana albughdhu fillah, wamchukia kwa ajili ya Allah, wamchukia kwa ajili ya Allah, wamchukia kwa sababu ya matendo yake mabaya anayoyafanya, Wamchukia kwa jinsi anavyomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Anayekuja katika inda au mathalan katika mitandao wamwona mtu yamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kama ni Muislamu, mwanzo ashatoka katika Uislamu, na utamchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huku wamfanyia da'wa na wamlingania. Kumchukia utamchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na mtu akiwa na tabia haya mambo manne, ajue kwamba ana imani katika moyo wake. Wampenda mtu kwa ajili ya Allah, wamchukia mtu kwa ajili ya Allah, wampatia mtu kitu kwa ajili ya Allah, na wamkataza mtu kwa ajili ya Allah, basi imani yako imekamilika. Tumwomba Allah tufikishe daraja hii. Mtu wamfaa kwa ajili ya Allah na mtu wamnyima kwa ajili ya Allah. Mtu wamleta karibu ama wa kuwa karibu naye kwa ajili ya Allah, na mtu ajiweka mbali naye kwa ajili ya Allah. Alhubbu man ahabba fillah wa abghadha fillah wa a'ta fillah wa mana'a fillah. Huyu yeyote ambaye anayependa kwa ajili ya Allah, anayechukia kwa ajili ya Allah, na mwenye kutoa kwa ajili ya Allah, na mwenye kunyima watu sikupi kwa ajili ya Allah, basi imani yake imekamilika. Tuombe Allah tukamilishe imani yetu. Ayuha alahibba, tumejua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza na mtume wake tusiwe ni wenye kuchukiana, bali kando na kuchukiana, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mwelekeo tuwe ni wenye kuepukana na sababu yenye kuleta chuki baina yetu. Forget about hatred, wacha kuchukiana. Hata sababu ya kuleta chuki Allah yatukataza. Je, ushawahi kujiuliza kwa nini Allah ametukataza pombe? Miongoni mwa sababu Mwenyezi Mungu asema, innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha'a fi al-khamri wal-maisir wa yasuddakum an dhikri llahi wa 'ani s-salah fahal antum muntahun. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Maida, shetani hataki lingine ila katika sababu ya nyinyi, katika sababu ambayo Allah amewakataza pombe na kucheza kamari, asema Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa sababu shetani hana lengo lingine ila lengo lake ni kuleta uadui na chuki kupitia pombe na kucheza kamari, betting. Sasa kando na Allah kutukataza chuki, bali Allah ametukataza sababu ya kuleta chuki. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza tusiwe mwenzako yanunua kitu umekatazwa wewe usiende kununua? Wala yabi' ahadukum ala bai'i akhihi, tutakuja tutaona katika hadithi hii. Bali imekuja wala yakhtub ahadukum ala khitbati akhihi, mmoja wenu amepeleka posa mahali, ameona binti ataka kumwoa, akapeleka posa, ar-rasul atukataza usipeleke posa madamu amekutangulia, don't go. Kwa nini? Kwa sababu italeta chuki. Ikiwa msichana amesema simtaki, amekuja huyu simtaki, ukapata confirmation kwamba amerudishwa, sasa hapo waweza kuenda ukaleta nini? Ukaleta posa. Sasa kando na kukatazwa chuki, bali tumekatazwa tusiwe ni wenye kuleta sababu za chuki. Sijui kama waelewana, sijui kama tuelewana. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini ametukataza? Kwa nini ametukataza tusiwe ni wenye kuzungumzishana kwa njia na uslubu mbaya? Ukizungumza na ndugu yako kwa njia ya heshima na uslubu nzuri. Limadha? Kwa sababu shetani huwa ni mwenye kuleta chuki kupitia maneno. Wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Shetani huleta chuki, akachukua maneno akatia huku, akachukua maneno akampatia mwenzako, na yule uliyemwambia yale maneno uliyosema atampatia ufahamu tofauti na vile ulivyokusudia. Kwa hivyo kando na Asema Sheikh, asema Imam Ibn Rajab Al-Hanbali, waqad harrama Allahu ala almu'minin ma yuqi'u bainahum al-adawata wal-baghdha. Wacha chuki, bali Allah ameharamisha sababu zenye kuleta chuki. So jambo lolote ambalo litaleta chuki baina ya Waislamu ni haramu, unless iwe ni kwa ajili ya Allah. Chuki imekuwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amewalaani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia amemlaani yule ambaye anayekuwa ni mwenye kuleta chuki baina ya watu. Saa zingine wewe hauna chuki na mtu, lakini kuna mtu atakuletea maneno itakuwa sababu ya wewe kumchukia mwenzako, hata kama ni ukweli. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam azungumza juu ya namam kama ilivyokuja katika hadith alladhi akhrajahu Ahmad fi musnad hadithi Asma binti Yazid radhiyallahu anha عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ألا أنبئكم بشراركم. Je, nisiwaeleze ni nani ambao ndo waovu zaidi katika, who are the worst amongst you? Should I not tell you who they are? Qalu bala ya Rasul Allah, bila shaka tueleze Mtume wa Mwenyezi Mungu, why not? Qala sallallahu alayhi wasallam, almashauna bin namima, almufarriquna baina alahibba, albaghuna lilburai walanat. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, waovu, the most evil amongst you, ni wale ambao almashauna bin namima, wale ambao wanaochukua habari huku kupeleka kule, wanachukua huku kupeleka kule, na wao wanakuwa chanzo ya watu ambao walikuwa wakipendana wachukiana. Yote ni kwamba amekaa sehemu fulani, watu wazungumza, watu wakamwamini. Leo watu wangejua kwamba hizo siri atazitoa hapo, hawangezungumza mbele yake. But the only reason people are comfortable to talk in front of him is because they knew kwamba huyu hatapeleka maneno. Lakini huyu akajifanya hana shida, akasikiza maneno yote, kisha akakutana na fulani akamwambia, sikiza, wale wakutaja hivi na vile, sijui kama tuelewana. Na kule wale wakisema, yochukua maneno kule, ambia wale wasema hivi na vile, haulai bishirari khalqi hum, asema Rasul sallam, ala unabbikum bishirarikum, hao ndo waliokuwa na shari zaidi, the most evil amongst you. Almashauna bin namima, ni wale ambao wanaotembea wapeleka habari, wachukua habari huku wapeleka kule, na watu habari kule waleta huku. Almufarriquna baina alahibba, na kazi yao wao wanakuwa ni wenye kuharibu mapenzi na undugu baina ya watu. Mume na mke wataachana kwa sababu ya maneno haya, talaka itatoka kwa sababu ya huyu mwenye kunukuu maneno. Biashara, wafanye biashara, biashara yao itaharibika, wataacha kufanya biashara kwa sababu ya mtu kama huyu. Huyu amleta habari anaposema huyu na huyu anaposema yule, na ni ukweli, hakusema uongo. Na salafu salih ridwanullahi alayhim walikuwa wakiwachukia wale ambao wanaoleta habari. Kuna mmoja alimkujia al-Imam al-Hasan al-Basri, na Imam al-Hasan al-Basri ni katika aimmatul huda, ni katika ulama wakubwa waliokuwa katika ummatu Muhammad. Na huwa al-Imam al-Hasan al-Basri alikuwa ni mwenye kupendwa. Hasa kuna mtu amekaa katika kikao akamsikia mtu fulani amtaja vibaya al-Imam al-Hasan al-Basri. Kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa naye kwa Imam al-Hasan al-Basri, akamwendea al-Imam al-Hasan al-Basri akamwambia, fulani yule yokutaja kwa ubaya, aona yamfanya nini? Yamfanyia ihsani. Lakini Imam Hasan al-Basri ajua hii ni tabia mbaya, akamwambia, ama wajada shaitan an yursila ghairak, shetani kwani hakupata mtu mwingine amtume mpaka akutume wewe? Yani wewe umefanya kazi ya shetani.
Akamkanya akamwambia, hii tabia mbaya waacha. Yaani shetani amekosa mtu mwingine kumtuma, amekutuma wewe uje kuleta fitna baina mimi na yule. Hata kama ametaja unavyofanya si sawa, na Rasul ametukataza. Jambo la pili akafanyaje? Akachukua hadia na inab. Inab ni grapes. Akachukua inab akamtumia yule aliyemsengenya, akamwambia umenifanyia khairi kubwa, umenipa thawabu zako siku ya Kiyama, na mimi sina la kulipa, nikaona nikupatie hii zawadi ya kidunia. Kwa hivyo katika mambo ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam ametukataza, basi ajue ya kwamba atakuwa ni mwenye kuingia motoni yule mwenye kusababisha chuki baina ya watu. Ikiwa kuna chuki baina ya watu, ukawa sababu ya kuwapatanisha wapendane kama walivyokuwa, alislah dhat albain, basi uko na malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha katika Qur'ani, pindi tunapoona Waislamu hawapendani, sawaan ni mume na mke wamekosana, ukawapatanisha, familia na familia, wafanyabiashara wawili ukawapatanisha baada ya kukosana na kuchukiana, ndugu zako, ujue ya kwamba Allah amekuamrisha uwapatanishe. Allah asema katika Qur'ani, fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mulete wale ambao waliokosana, muwalete pamoja wawe ni wenye kuelewana. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema watu wakikosana wakachukiana mpaka wakapigana, kila mmoja akamchukulia mwingine upango atakakuuana, bado fanyeni bidii muwalete pamoja wapendane. Allah asema katika Qur'an, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ikiwa kuna kundi mbili ya Waislamu wakachukua, kila mmoja akachukua silaha kumpiga mwenzake na kuleta vita, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema msiwaangalie mkawacha hivyo hivyo, fa aslihu bainahuma, wapatanisheni wapate kupendana, chuki yenye kupotea. Bali yule ambaye anaichukua hatua akawa ni mwenye kuchukua uamuzi wa kupatanisha watu waliokosana, basi yuko na malipo makubwa mbele ya Allah, japokuwa ni shida, japokuwa ni fitna, japokuwa saa zingine watu hawaelewani, lakini wewe fanya bidii, muombe Allah kutumie katika kuwapatanisha watu. Kwa nini? Kwa sababu ya aya hii. Kila ukitaka kupatanisha watu na waona kwamba mambo yanakuwa mazito, hawa saa zingine hata haja wasiwasi, kwa nini mimi nimejihusisha, afadhali hata singeingia katika mambo yao. Kumbuka aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala asema, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Mwenyezi Mungu asema katika Suratu Nisa ya kwamba watu wanapokuwa ni wenye kuzungumza, basi kuna watu ambao mazungumzo yao yanakuwa na khairi. La khaira fi kathirin min najwahum, katika mengi ambayo yanazungumza hakuna khairi nyingi isipokuwa illa man amara bisadaqa, yule mwenye kuamrisha watu, fulani ana shida msaidieni, ishfa'u tujaru, we hauna, huyu ana shida na huyu ana uwezo, connect, mwambie angalia, mimi sina uwezo, wewe una uwezo, na huyu mtu shida yake ni genuine, nimethibitisha kwamba ni mkweli, msaidie. Man amara bisadaqatin au ma'rufin, au umeamrisha mema, fulani twende tukaswali, fulani twende msikitini, fulani twende umra, fulani twende, nimesikia kuna madarasa, twende tukatafuta ilmu, fulani twende tukafanya khair maarufu. Au Mwenyezi Mungu asema islahin baina nnas, ukaleta suluhu baina ya watu, ukasuluhisha.
Ukawapatanisha. Allah subhanahu wa ta'ala azungumza juu ya malipo ya kazi kama hii, malipo yake ni nini? Asema Allah subhanahu wa ta'ala, waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah fasawfa nutihi ajran adhima, yeyote anayefanya hivyo kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, Allah asema fasawfa, kwa hakika baadaye, fasawfa nutihi ajran adhima, tutapatia malipo tena makubwa sana. Ayuha almu'min, Allah akisema ajran yatosha, lakini iweje Mwenyezi Mungu amesema ajran adhima? Allah akisema ni adhim, ni kubwa sana. Kwa hivyo mtu hatakikani kufanya uvivu, na pindi unapoona kwamba watu wamekosana, na pindi unaposema kwa nini mmejiingiza katika mambo haya watu wawili, kwa nini mmejiingiza katika baina mume na mke, sijui nini. La, usifanye hivyo. Wewe patanishe na ukumbuke aya hii, kama wafanya kwa ajili ya Allah basi malipo ni makubwa. Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah fasawfa nutihi ajran adhima. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kando na Mwenyezi Mungu kusema malipo ni makubwa, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika hadith ya Abi Darda fi Musnad Imam Ahmad wa Sunan Abi Dawud wa Tirmidhi fi Jami'i, qala sallallahu alayhi wasallam, ala ukhbirukum bi afdal min darajati as-salati was-siyami was-sadaqa, je nisieleze daraja ilikuwa juu kushinda sala na saum na sadaqa. Sala si ya faradhi, an-nafila, mwenye kuswali usiku na sunna za mchana. As-siyam, mwenye kufunga Jumatatu na Alhamisi. As-sadaqa, mwenye kutoa sadaqa, si sadaqatul wajib ambayo ni zaka. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba mwenye kufanya amali hii ana daraja ya juu kuliko yule ambaye anayeswali sunna, anayeswali qiyamul layl na mwenye kuswali tahajjud, ana daraja kubwa kuliko mwenye kufunga ana daraja ya juu kuliko mtu ambaye anayefunga Jumatatu na Alhamisi na saumu za sunna, ana daraja ya juu kuliko mtu ambaye anayetoa sadaqa. Ar-Rasul aambia masahaba, je, nisieleze amal ambayo ina daraja kushinda hizi? Masahaba wakasema, bala ya Rasulullah, tueleze, why not? Qala salahu dhati albayn au islahu dhati albayn, kuwapatanisha watu. Sasa ikiwa wajua kuna mtu ana shida na mwenzake, sawaan iwe ni watu wawili walioana, mume na mke, au iwe ni mtu na mzazi wake, au ni mandugu wamekosana kwa ajili ya urathi, au sababu ni nyingi. Almuhimu, wajua wawili walikuwa wakipendana, sasa wachukiana, ukawa sababu ya kuwapatanisha, basi malipo yako ni makubwa sana mbele ya Allah. Si malipo kuwa makubwa peke yake, daraja yako ni ya juu kabisa kuliko yule mtu anayefunga na anayefunga mchana na kuswali usiku swala za sunna qiyamul layl. Tuombe Allah tuwafikie tuweze kufanya amali hii. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, nataka niusome hadithi hii. Si kila aina ya chuki tuliyokatazwa. Ukimchukia mtu kwa ajili ya Allah, basi hii ni ishara ya iman. Qala sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad pia wa Jami' Tirmidhi, man a'ta lillah wa mana'a lillah wa ahabba lillah wa abghadha lillah wa ankaha lillah faqad istakmala imanahu. Qala sallallahu alayhi wasallam, anayekuwa ni mwenye kutoa kwa ajili ya Allah, wa manaa lillah, akawa ni mwenye kunyima na kuzuia kwa ajili ya Allah. Mwenye kutoa umemsaidia mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na amekuja mtu mwingine ataka usaidizi ukamkataza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Una uwezo lakini anambia sikupi. Mathalan, amekuja mtu ni mlevi akakwambia nipe pesa, Nasikia njaa. Na huu wajua anatambia ulevi, ukimpatia tu ashaenda kwingine. Bali kuna wengine hawakufichi, wakwambia leo Jumamosi, Jumamosi ni Saturday, ndio Saturday. Jumamosi ni Saturday, siku ya kula gati. Mtu aende kutafuta 3,000 4,000, aende kwa duka kutafuta miraa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akwambia, na wajua huyo tena akwambia nipe bwana leo Saturday, ukamwambia sikupi, sikupi. Hawe hasidi, roho chafu, usaidii watu. Mwambie sawa, lakini sikupi. Umemnyima kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Sasa hiyo ndio maana wa manaa lillah, umemkataza mtu kwa sababu ya Allah. Sasa wewe ukifika daraja ya imani, wampatia mtu kwa ajili ya Allah na wamnyima na kumkataza kwa ajili ya Allah, waizuia kwa ajili ya Allah. Jambo lingine akasema wa ahabba lillah, ukampenda mtu ukampenda kwa ajili ya Allah, hauna maslaha yoyote, hakulishi, hakuvishi, wewe umempenda tu kwa ajili ya khairi aliyokuwa nayo. Wa abghadha lillah, na kuna mwingine wamchukia kwa ajili ya Allah, hata kama yakusaidia, hata kama ifanye nini akusaidia, wamchukia kwa ajili ya Allah, huangalii maslaha yako, madamu yamudhi Mwenyezi Mungu na we hupendi mtu anayemkosea Mwenyezi Mungu. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wa ankaha lillah, na ukawa ni mwenye kufungisha nikah kwa ajili ya Allah. Waenda waoa, watafuta mke, lengo lako ni kuhifadhi tupu yako na kumridhisha Allah, usiingie katika haramu, wakuwa katika wale ambao Mwenyezi Mungu alisema walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Kuna wengine huoa kwa sababu wamempenda binti, sio? Amekupendeza, amekuvutia. Lakini kuna wengine kweli amemvutia, lakini mimi naingia kwa maslaha yangu, ili tupu yangu nisiingize kwa haramu. Wa ankaha lillah. Qala sallallahu alayhi wasallam faqad istakmala imanahu, amekuwa ni mwenye kutimiza imani yake. Na hao ambao wenye kuwachukia kwa ajili ya Allah, basi ujue ya kwamba wapata thawabu unapowachukia, wapata thawabu unapowachukia. Na katika watu ambao watakana wachukie kwa ajili ya Allah ni almunafiqin, ni watu ambao walikuwa na nifaq. Na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alipokuwa khalifa hakujua munafiqin ni kina nani isipokuwa wale ambao Rasul alipowataja. Umar radhiyallahu anhu siku moja akawaambia, inna kunna na'rifukum idh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina adhhurina. Ambia munafiki niko msikitini, awaambie sisi tulikuwa tuwajua na tuwatambua wakati Rasul alikuwa baina yetu. Wa idh yanzilu alwahyi, na pindi wahi ilipokuwa ikishuka. Kuna baadhi ya sura zikishuka katika Qur'an ilikuwa ni fedheha. Mathalan suratul Munafiqun, mathalan suratul Tauba, bali wengine wakaita suratul Fadhiha, sura yenye kufedhehesha, yataja sifa zao. Sasa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni mwenye kushangazwa na hawa munafiki na alikuwa akiwachukia. Akawaambia siku moja akiwa msikitini, akawaambia katika mkusanyo, katika sehemu walipokusanyika, inna kunna na'rifukum idh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina adhhurina wa idh yanzilu alwahy, tulikuwa tuwajua na tuwatambua pindi Rasul alikuwa yuko na sisi na wakati pia ilipokuwa wahi na kushuka. Lakini Rasul alipokufa, Jibril hakushuka tena na wahi, iliisha na kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa idh yunabbiuna Allahu min akhbarikum, na Allah alikuwa tueleza juu ya habari zenu.
Na mambo mliokuwa mkiyafanya na maneno mliokuwa mkizungumza, wakifanya istihzai kwa dini. Ar-Rasul alikuwa hajasikia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ashukisha Qur'an, asema hawa wamesema hivi, kisha wajitetea, inna kunna nakhudhu wa nal'ab, asema tulikuwa tukifanya mchezo ni mzaha peke yake. Kadhalika walikuwa maneno wanayozungumza Allah yakuja kutaja katika Qur'ani. Mmoja akisema tukifika Madina Mtume Muhammad tutamfukuza, baina hao wanaambiana, lakini baadaye Allah yashukisha wahi, yaquluna la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adhal, asema tukifika Madina hawa wanyonge hawa wadhalilifu pamoja na mtume wao tutawatoa Madina. Walizungumza baina yao, walikuwa wametoka katika ghazwati Bani Mustaliq. Kabla hawajafika Madina, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ashaletewa wahi kwamba munafiqina wamesema hivi na vile, Allah yuwashukishia. Hasa Umar bin Khattab asema wa idh yunabbi'una Allahu min akhbarikum, na Allah alikuwa akitueleza juu ya habari zenu nyinyi munafiqin. Ala wa inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad intuliq, lakini sasa nyinyi munafiqin mko na sisi, lakini tabu ni kwamba ar-rasul ashaenda mbele haki, wanqata'a alwahi, na wahi pia hakuna, Jibril hashuki tena na hawe ni mwenye kushuka na wahi. Fa innama na'rifukum bima nukhbirukum, sisi tutawajua kwa vile namna mtakavyojileta. Ala man adhhara minkum lana khairan dhananna bihi khairan, yule atakayekuwa ni mwenye kudhihirisha khairi tutamkubali vile alivyo, kwa sababu hatujui yale ndani ya moyo, na mtume hayuko kutuambia, na wahi haishuki kutueleza. Kwa hivyo hatuna njia, vile mtakavyokuja ndio tutakavyowapokea. Wa ahbabnahu alayhi, na tutawapenda kwa hiyo khairi, japokuwa hata mmekuwa labda mmetudanganya. Waman adhhara minkum sharran, na kati yenu anayekuwa ni mwenye kudhihirisha shari, dhananna bihi sharran wa abghadnahu alayhi, tutamdhania kwa shari na tutampokea hivyo hivyo anapokuja kwa ubaya, na tutamchukia kwa maovu yake. Wa abghadnahu alayhi, tutamchukia kwa maovu yake. Hapo tupata funzo gani? Sisi hatuna shida na mtu, tuna shida na vitendo vyake. Sijui kama tuelewana. Bimaana vitendo vyake vikiwa vizuri, basi chuki itakuwa imeisha, sio? Kwa sababu it was not personal, haikuwa kitu binafsi. Siku akiacha maovu tutampenda. Qala wa ahbabnahu alayhi wa man adhhara minkum sharran dhananna bihi sharran wa abghadnahu alayhi sarairukum bainakum wa baina rabbikum azza wa jalla, siri zenu baina yenu na baina Mola wenu. Asema Imam Rabi' ibn Khuthaym, law ra'aita rajulan yudhhiru khairan wa yusirru sharran ahbabtahu alayhi ajaraka Allahu ala hubbika alkhair. Kisha asema walau ra'aita rajulan yudhhiru sharran wa yusirru khairan abghadtahu alayhi ajaraka Allahu ala bughdika shar. Asema Imam Rabi' ibn Khuthaym, ukimwona mtu anayedhihirisha khairi ukampenda, japokuwa yeye si mtu wa khairi, yafanya kukuhadaa na kukudanganya, yafanya kukuhadaa na kukudanganya. Wayusirru sharran, lakini huku ndani ana shida na wewe, na yeye mwenyewe ni mtu mwovu, lakini yeye ukimwona unaona ni mtu wa khairi, wapenda khairi alikuwa naye, lakini huku ndani hakuna mtu mwovu kama yeye. Na wewe ukampenda, ahbabtahu alayhi, ukampenda kwa ile khairi iliyodhihirika, thawabu yako kwa Mwenyezi Mungu iko pale pale. Ajaraka Allahu ala hubbika alkhair, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa hayo. Naomba tuingie katika mambo ambayo ni muhimu kuzingatia katika nukta hii ya chuki. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wala tabaghadhu ay la yabghidh ba'dukum ba'dhan Walbaghdhau la yumkinu ta'rifuha lafdhuha kalmahabbati walkaraha, maana ay la tas'una biasbabi albaghdha. Tukisema wala tabaghadhu, musiwe ni mwenye kuchukiana, bimaana musiwe ni mwenye kufanyiana mambo ambayo italeta chuki baina yenu. Sijui kama tuelewana. Tayib, kisha sema Sheikh kuhusiana na mtu umemchukia, watakana ufanyeje? Asema Sheikh rahimahullah, wa idha waqa'a fi qulubikum albughd li ikhwanikum fahrisu ala izalatihi wa qal'ihi min alqulub. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen, ikiwa katika moyo wako imeingia chuki dhidi ya ndugu yako, ndugu Muislamu, au mke wako, au watoto wako, au mtu kwa marafiki kufanya biashara pamoja, fahrisu, fanyeni bidii ala izalatihi wa qal'ihi min alqulub, fanyeni bidii muitoe hii chuki katika nyoyo zenu na muiondoe kutoka nyoyo zenu. Kwa nini tusema hivi? Au kwa nini Sheikh amesema hivi? Kwa sababu chuki yafungua milango ya shari, itawaangamiza, itakusahilishia kumkosea mtu heshima yake, itakusahilishia kumkosea mtu mali yake, itakusahilishia kumkosea mtu katika damu yake utakapomchukia mtu. Na labda niwape kisa. Imekuja katika kitabu al-Adab al-Mufrad sahahahu Sheikh al-Albani, kisa cha anasimulia kisa hii ni Ata ibn Rabah. Ata ibn Rabah rahimahullah alikuwa ni katika wanafunzi wakubwa wa as-sahabi al-jalil Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu warda. Na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ni sahabi, na Mwenyezi Mungu alimfungulia ilmu ya Qur'ani na tafsiri na maana ya Qur'ani, akapata wanafunzi wengi. Miongoni mwa wanafunzi wake Ata ibn Rabah. Siku moja Ata asema, nimekaa pamoja na mwalimu wangu Abdullah ibn Abbas sahabi aljalil radhiyallahu anhu warda, akaja mtu. Huyo mtu alikuja akasema, ya ibn ammi Rasulillah, ewe binamu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe binamu yake Mtume Mwenyezi Mungu. Binamu bimaana ibn am, bimaana cousin, mtoto baba zao ni mandugu. Na naam, Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. So their fathers are brothers. Akamwambia ibn ammi Rasulillah, ibn ammi Rasulillah, mimi kuna mtu nilimchukia nikafanya makosa. Asema inni ahbabtu imra'atan, kuna mwanamke nimempenda, nikamtaka kwa halali. Nilipomtaka kwa halali, baada ya mimi kumpenda akanikataa. Fakhatabtuha, qala fakhatabaha ghairi faqabilat, akaja mwingine akamposa. Baada ya mimi kukataa, ikawa sasa watu bado wamfuata. Akaja mtu mwingine baada yangu akamwambia mimi nataka nikuoe, faqabilat, akakubali, ambaye wewe sina shida. Na katika mambo ambayo ilimtia uchungu ni kwamba sababu mbili. Sababu ya kwanza, nampenda, vipi anisinipende? Hakuna mtu ataweza kumuonesha mapenzi kama vile mimi, kwa sababu mimi najua ninavyompenda, na huyu alikuja baada yangu hampendi huyu kama ninavyompenda mimi. Lakini tabu si kupenda, tabu ni kupendwa, mpaka mtu akutaka kizima. Jambo la pili kilichomtia huzuni, asema huyu ni familia yangu, binti ammi, she's my cousin, na huyu ni mtu wa nje, si familia yake. Vipi anikatae mimi ninayempenda, tena ni jamaa yake, familia yake, akubali mtu ambaye hampendi namna ninavyompenda yeye? He can never love her the way I can.
Na la pili ni mtu wa si familia moja, ni mtu wa mbali, akamkubali. Qala fa adrakani alghira, nikakuwa ni mwenye kuwa na wivu. Akakasirishwa na kumchukia huyu mwanamume. Laiti ingekwamia hapo, lakini ile chuki na hasira na wivu, ile chuki aliyokuwa nayo dhidi ya huyu ndugu yake Muislamu ikavuka mipaka. Akafanyaje? Kaambia, wewe huyu humpati na mimi simpati, sote tutamkosa. Akaenda kwa huyu binti akamuua, binti Ahmad, akaenda akamuua huyu kazini yake, madamu hunitaki mimi, yule hakupati. Chuki ikamfanya avuke mipaka. Na unapomchukia mtu inakuwa ni rahisi kumdhulumu. When you don't like someone, inakuwa ni rahisi kumdhulumu. Almuhim, kisa akauliza, sasa mimi nimefanya dhambi, Ibn Abbas, nieleze nifanye nini ili Mungu anisamehe, niambie nifanye nini mpaka Allah anisamehe. Almuhim, akapewa mwongozo yale ya kufanya, akaulizwa maswali, baadaye jawabu hakuwa na uwezo wa kujibu maswali kwa sababu alichotaka Ibn Abbas hakupata. Akapewa, nenda akafanya amali, swali, funga, mtubie Mwenyezi Mungu. Alimuuliza swali moja, wewe mamako yuko hai? Ummuka hayya? Qala la, mamangu hayuko hai. Basi sawa, nenda funga, swali, kithirisha amali za khairi. Baadaye Ata akamuuliza, ya ibn ammi Rasulillah, limadha sa'alta an ummi, kwa nini umeuliza juu ya mamake? Ibn Abbas asema, nimekaa nimefikiria ni kitu gani itamfaa mbele ya Allah. Nikakaa nikaangalia, nikaona kama mamake yuko hai na mfanyie vizuri, hasa labda hiyo itamfaa mbele ya Allah, na iwe sababu yeye makosa aliyofanya Mwenyezi Mungu kumsamehe. Kwa hivyo chuki inapokuwa ni yenye kupatikana katika nyoyo dhidi ya ndugu yako, kumdhulumu inakuwa ni wepesi, very easy. Tuombe Allah tuepushe na kila aina ya dhulma. Nimalizie kwa nukta hii. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadhu. Jambo la nne ni wala tadabaru. Wala tadabaru ay imma fi dhuhur bi an yuwalli ba'dukum dhahra ba'd, au la tadabaru fi ar-ra'yi bi an yattajiha ba'dukum nahiyata al-ba'd al-akhar nahiyata al-ukhra. Asema Sheikh, at-tadabur ni mtu kumpatia mgongo mwenzake, bimaana hataki kumwona wala hataki kumzungumzisha. Umekasirishwa na mtu, umepewa siku tatu, hutaki kumzungumzisha, hutaki kumwona. Kibinadamu ni siku tatu umepewa, ili hasira zipungue, chuki iondoke, ili utulie, presha ipungue. Lakini zaidi ya siku tatu si ubinadamu, sasa ni shetani. Ndipo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, wala tadabaru alhujran, kumhama mwenzako, humzungumzishi, humsemeshi, hutaki kukaa naye. Ukimwona kuja kwa njia hii, wewe hata hutaki kumwona, waenda njia nyingine. Sasa wampa mgongo, ndio tadabur, wampa mgongo ili kumkimbia mwenzako, kwa sababu hutaki kukabiliana naye. Atadabur ni kila mtu kumpatia mgongo mwenzake. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam atukataza tusiwe wenye kupatiana migongo, na kwa wale ambao wanaokuwa ni wenye kukasirikiana na kupatiana mgongo, basi isipite siku ngapi? Siku tatu. Vipi wewe uwe na mtu ndugu yako mko pamoja, hamsemeshani, Zaidi ya siku 3. Bali yenye kushangaza zaidi, vipi wewe umekaa na mke wako ndani ya nyumba humsemeshi zaidi ya siku 7, mwezi, same house. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam asema siku 3. Asikizeni hadithi hii, asema sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Sahih Muslim, an Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala la yahillu limuslimin an yahjira akhahu fawqa thalath yaltaqiyan fayasudda hadha wa yasuddu hadha wa khairuhum alladhi yabda'u bis-salam. Bora wao ni yule ambaye anayepata kuanzisha salamu, kuanza na salamu. Sasa hii ni mwongozo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Una hasira, presha zimepanda, umeudhiwa, bado roho yako haija kidonda, bado iko fresh, basi una siku 3, more than 3 days. Sasa hiyo si nafsi wala si presha wala si hasira, sasa hiyo ni shetani. Siku hiyo hiyo ukizungumza naye sawa, imeisha alhamdulillah. Lakini kama nafsi unaona una pressure na nini, hasira, not more than 3 days. Qala sallallahu alayhi wasallam, la yahillu, si halali, limuslimin, kwa mwislamu, ayahjira akhahu, awe ni mwenye kumhama ndugu yake, fauqa thalathin, zaidi ya siku 3. Yaltaqiyani, wanakuwa ni wenye kukutana, fayasuddu hadha wa yasuddu hadha, huyu ni mwenye kumzuia mwenzake na huyu ni mwenye kumzuia mwenzake, hawasemeshani, hawasalimiani, wanyamaziana. Lakini Rasul sallallahu alayhi wasallam asema hao waliokosana, kuna mmoja kati yao ndo mbora wao. Ni nani? Qala sallallahu alayhi wasallam, wa khairuhum alladhi yabda'u bis-salam. Una shida na ndugu yako, kabla siku 3 haijaisha, ili wewe ndio uwe bora, anza na assalam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo ni alama kwamba hamjakatana. Una utesi na mke wako ama mume wako, anza wewe, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, isipite siku 3. Kwa hivyo hii ndio mwongozo Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia. Bali imekuja katika athar, yule mwenye kumkata ndugu yake na kumpatia mgongo ndugu yake mpaka ikafika mwaka aholia, hukumu yake ni nini? Kama ilivyokuja hadithi alladhi akhrajahu Abu Daud min hadithi Abi Khirash as-Sulami an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, sikizeni hadithi hii, kama una mtu hujamsemesha mwaka mzima, hadithi hii na ujumbe hii ni wako. Qala sallallahu alayhi wasallam, man hajara akhahu sana fahuwa kasafki damihi, anayemkata ndugu yake na kumhama zaidi ya mwaka, umefika mwaka mzima, basi ni kana kwamba amemwaga damu yake na kumuua. Madhambi makubwa, sio? Kana kwamba umefanya nini? Umemwaga damu yake. Takomea hapo kwa leo hadith wala tadabaru. Kisha kesho, japokuwa ni Jumapili, tutakuwa na darsa pia. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.